Wenzetu. Bwana, panga ni nalo.
Naomba nisamehe.
Nini sasa hiki?
Naomba nisamehe mume wangu jamani, naomba nisamehe.
Ulikuwa unafanya nini hapa?
Mimi sikuwa nafanya kitu. Kafanyaje huyu shemu?
Kafanyaje nini bwana, mambo yake kipumbavu bwana, nitakuja nikupiga makofi wewe.
Shemu, naomba nisamehe.
Rudi hapa nisamee nini na mwanamke huna hata adabu wewe.
Jamani,
Njoo upige magoti hapo.
Kwani kuna nini hapa mwanangu?
Wewe una akili kweli wewe?
naomba nisamehe mimi mume wangu.
Huyu nani kwako? Oya, huyu nani kwako?
Wewe si mke wangu.
Mimi si nilikuwa nakwambia kila siku. Huyu mwanamke anatoka na masumbuko, sasa wewe umemshuhudia kwa macho yako.
Mume wangu, mimi naomba nisamehe. Mimi hamna. Jamani, hamna mume wangu.
Si nilikuuliza ukakataa wewe?
Hamna, mimi naomba
Au unataka ni au mwache kwanza, mwache kwanza, mwache kwanza, mwache kwanza. Sasa umesikia? Nenda kumalizana nyumbani. Hapo usimzalishe mke wako, utakuja ulete makelele, sawa? Alafu jamii itakuja ikuone wewe sio kweli.
Huyu mwanangu itabidi nikuue kwanza huyu.
Utamzalisha mke wako,
Muangalie mwana.
mume wangu nisamehe mume
utamzalisha,
Unaleta
wangu.
utamzalisha, utamzalisha.
ujinga.
Hamna, utamzalisha, utamzalisha.
Kila siku nakwambia nini?
Utamzalisha.
Umekosa nini nyumbani?
Na wewe mme wako huyu hapa anakupa kila kitu, unaenda kumkubalia masumbuko.
Hapana, mimi sijafanya naye kitu chochote.
Mtu mwenye kazi nguo anavalia matako anajifanya kijana saizi, atakupa nini wewe zaidi ya mimba kale bwana wako huyu?
Sijafanya naye chochote mimi.
Utafanya wewe.
Naomba nisamehe.
Twende nyumbani. Twende.
Mwanangu, kama nilivaa kofia yangu vile,
Mume
Kofia yako hii hapa.
mambo mengine haya bwana haya.
wangu kwanza hujaumia?
Kofia yako hii hapa. Twende nyumbani.
Tuonane nyumbani. Yaani kama sijakatakata mapanga leo wewe, yaani sijui.
Twende nyumbani.
Wapumbavu sana.
Twende huko na wao wanataka huyu masumbuko aje tena mkutane huko.
Hapana.
Twende huko na wewe, hapana hapana nini? Ah, ya matumbi ya manyanya mavi yakangaika kapweka wewe.
Yaani maisha siku hizi. Unaweza kukaa na mwanamke ukasema mwanamke kweli unamwamini, lakini la, mtu unamtolea hela kwao, unamgharimia, unampa chochote anachotaka, lakini bado hata ukimjengea ghorofa anakuona wewe chizi, mpumbavu. Kiua wewe kaua. Unaenda kwa wazazi wako anasema huyu mwanamke hana tabia hii. Yaani akirudi unamuona kama kinyaa fulani.
Unajua tangu siku ile mume wangu hataki kula, hataki kuoga, yaani hataki chochote nitakachomwambia, yaani hata anisikilize. Sielewi hata kwa nini natoka siku ile hata chakula hali.
Unanifanyaje nipaliwe? Kuanzia siku gani?
Siku ile shemu,
Siku ile siku gani?
siku zile mwenyewe shemu unaijua.
Yaani kuanzia siku ile tukuone kule. Nataka uniambie siku hizi tatu zote bwanako hajai kula, hajai kuoga, hajai kufanya chochote kile.
Yaani chochote kile hafanyi, chochote nitakachomwambia. Yaani saizi hata twende nyumbani pale nikakuonyesha kwenye mauti wote. Yote
Wewe ushakuwa mtu mzima. Isitoshe tayari mna familia, mtoto mmoja huyu. Kwani Zuu, kilichokufanya ukachepuka na yule kijana Masumbuko kitu gani? Hivi imagine yani, tuchukulie tu ile siku bwanako labda alipodondoka chini pale. Tuchukulie tu labda angekufa, pressure ingepata angekufa. Hivi yule Masumbuko angekupa nini wewe?
shetani shemeji. Hata sikukusudia.
Tatizo yenu mkifanya mnasema shetani. Mkifanikiwa mnasema Mungu kabariki. Kwa hiyo kwa sababu tumekufumania shetani, haya ungeondoka je? Huyo shetani angekupitia tena siku nyingine.
Yaani hata sielewi nidanganyika na nini. Maana mkaka mwenyewe yule hata haeleweki. Yaani najilaumu saizi mume wangu jinsi alivyo ni mnyonge, yaani anaweza kwenda hata kujinyonga. Shemeji yangu yule ni yule jirani yako, afu isitoshe mnajuana sana. Nilikuwa naomba ukaongee naye japokuwa wewe pengine anaweza kukuelewa. Maana mwenzio kila ninachokiongea hata anielewi. Nimemuomba samahani kwanza hataki hata kujibu. Mimi naomba nisaidie shemu.
Ngoja nicheke kwanza. Ungelijua hili. Huu ushauri unaokuja kuniomba sasa hivi nikaongee na bwana wako, ndio huo ushauri ambao wewe ulipaswa uje uniombe kipindi anakufuata Masumbuko. Kwa shemeji, kuna kijana anasumbua mtaani, kuja magombani, nimekuja kukwambia shemeji yangu, kamwambia mimi sitaki. Sasa hizi umefanya, umekuja kuniambia mimi nikamwambia bwana wako ale chakula. Mwache afe, wewe si umpendi.
Shemu, haina haja ya kulaumiana saizi. Nilikuwa naomba tu tulifanyaje, tulisalishe hili jambo afu tuone nini kinachoendelea. Hayo mambo mengine yataendelea.
Lakini wewe si umpendi.
Mimi nampenda mume wangu, sema bahati mbaya tu.
Ungempenda usingetoka na Masumbuko, mwache afe.
Bahati mbaya mume wangu, shemeji yangu, mimi sikutarajia kama itatokea haya.
Sasa sikia nikwambie. Nenda. Mimi nitakuja nyuma. Si yuko nyumbani? Umemwacha nyumbani? Nenda, mimi nitakuja kuongea naye.
Fanya hivyo basi shemu, usiniangushe.
Usiwaze, nenda, nitakuja kuongea naye.
Maana wakati alionao saizi rafiki yako ni mgumu sana.
Nenda, nitakuja kuongea naye.
Haya, sawa.
Sasa sikia nikwambie. Ukienda pale, rafiki yangu anatakaga sana hizi ndizi. Ukifika mwambie rafiki yako kanipa hii ndizi nikupikie ule, lakini kabla ya ndizi ajala mimi nitakupatanisha kuja. Maana malizia tu kula kula nini hapo hapo mlango hujabana. Rafiki yako mara moja kaondoka, kwa hiyo atakaporudi nitakuja, sawa?
Haya, sawa shemu.
Haya, mpelekee.
Haya, basi fanya hivyo basi shemu.
Haya, sawa.
Poa, baadaye.
Haya.
Haya.
Anko, kamsalimie baba eh.
Twende mwanangu.
Au unabaki unarudi na mimi? Da. Lana suma. Tena na watu wengine. Eti wewe shetani kanipitia. He? Ungefanikiwa ungekupitia Yesu au Mungu, sababu umefeli kakupitia shetani. Sasa mdoo ambao shetani aliyokupitia. Ndio maana mimi sitaki kuoa. Mimi hata huyu nilomwambia wifi yake kaenda huku huyu. Mtu tu akuja na kutoka huyu. Ila kusema kabisa namweka moyoni eti nimchukue kabisa nikae naye miaka miwili miaka mitatu. Siwezi nikaoa. Mimi mwana wenyewe ndo kama watoto 2000 hawa. Kosa moja goli moja. Ukifanya kosa kwa siku ukifanya makosa tano si goli tano. Ila sawa, kwa sababu Kazungu rafiki yangu siwezi nikamwacha akapotea. Lakini naye Kazungu kiukweli rafiki yangu anapitia wakati mgumu sana aisee. Ee Mwenyezi Mungu, naomba umsaidie. Ngoja niende.
Naoga. Mama mpaka sabuni. Mama mpaka sabuni. Mwogesha mwanangu. Mwogesha mwanangu. Kafa kafa kafa. Kafa kafa kafa. Kafa kafa kafa. Kafa kafa mwanangu. Baba oyo. Mimi nakupa. Nampikia baba, mama. Na mtoto.
Sasa tunafanyaje sasa?
Sasa Maana tushamtafuta sana, mwisho siku hapatikani. Je, tunafanyaje sasa?
Kwani yule mkaka akashakupigia simu?
Hapana, hapana, sijaona simu yake.
Da.
Hajanipigia. Labda sasa tuendelee kumtafuta, pengine Mungu akijalia tunaweza tukamkuta popote pale.
Uhakika wa kumkuta utakuwepo kwani?
Ah, utakuwepo tu mke wangu, usijali wala nini. Uhakika tu mbona.
Kaka, bye.
Kwema.
Kwema. Njema, sasa tunamtafuta mtoto wetu, ushawahi kumuona?
Nilimuona kama jana au juzi.
Masumbuko eh? Ndio.
Na ulimuona mtaa gani sasa?
Nilimuona mazingira haya, hata sikujua kwamba yeye kaelekea wapi.
Da.
Kwa hiyo ulimuona tu yupo yupo tu au ulimuona kwa mazingira gani?
Nilimuona tu kwenye mazingira fulani hapa kama amepita na mfuko wake kaelekea hivi na kule. Walipomuona kule wakasema jamani, huyu katokea wapi, katokea wapi?
Ndio.
Sasa tukitambua kwamba yeye kaelekea wapi.
Da. Nilikwambia nini?
Ndio tunafanya sasa.
Ndio nakusikiliza wewe sasa.
Ila.
Sema karibuni.
Asante.
Asante sana.
Karibu sana mayangu.
Sema karibuni sana.
Asante.
Haya kaya
Za nyumbani.
Salama. Habari za hapa?
wakashinda mlongo.
Ndio tukashinda.
Mao wakakuza ukaya.
Za nyumbani.
Njema za kwako.
Salama wakashinda.
Wa ujambo.
Jambo.
Bila shaka mayangu mwizo mna matatizo makulu sana.
Sema bila shaka mmekuja hapa mna matatizo makubwa sana.
Ndio.
Uongo kweli mayangu?
Uongo kweli?
Kweli.
Tena mna matatizo makulu kweli kweli.
Mna matatizo makubwa sana.
Kweli kweli.
Lakini hapa ndo mfika.
Lakini hapa ndio mmefika.
Hapa washema kushiganga magese kutoka makaburi kocho. Lapa kaya petu hapa. Bila shaka mwana wenu kachanga na mdala wa mundu.
Sema bila shaka mtoto wenu katembea na mume wa mtu.
Sawa.
Kweli sio kweli?
Sawa.
Hapana, hatujaelewa hapa. Mume wa mtu au mke wa mtu?
Kachanga na mdala wa mundu.
Ah, katembea na mke wa mtu.
Aha. Hapa kidogo pameeleweka. Ndio.
Ndio maana bosi lenu mwana wenu kamlawela matatizo aga.
Ndio maana yote haya mtoto wenu anamtokea matatizo haya.
Mbaya.
Anaongopa, kama anaongopa mnasema kwamba sio kweli.
Sawa.
Nanje kwangu.
Eh.
Unyupshisha lola lola zungu shili.
Karibu.
Kwa sababu tumekuja kwako mganga, kwa watu sikasema maongopo kwa sababu si hata tukio lilivyotokea hatujui. Kwa tumeangukia kwako.
Na hafu isitoshe hivi ni hilo tu au kuna tena lingine?
Alonga lal tu au chambu chambuke gulol kuna kelingi.
Halali. Lakini vinu
Kasema hivi.
kuna shari tulimu ali. Itabidi msakulu ulimu nikana mdala.
Kasema hivi kuna shariti itabidi mtafute yule mwenye mwanamke
Ambaye kazungu. Namba kamkagiti mdala uli. Nesinda kulogola.
Kasema itabidi mtafute kazungu. Alivyomkaga yule mwanamke yeye jinsi ya kulogola pale hawezi.
Aha. Sisi bado tulikuwa tunaomba jitahidi wewe kama itawezekana ili ututibie kijana wetu.
Walokujitahidi gwenga kama gwenga guseme wa wambuyi woseli gwagambili wa kusaidia gutatu gwenga kama gwenga wa kuamini.
Kazi kamala hii.
Kweli kazi ngumu.
Kazi kamala sana.
Kwa sababu
Wakuomba bwana kwasaidii.
Kwa sababu tangu tulikotoka huko tumeelekezwa kwamba kuna mganga pale, yule mganga ni mashuhuri sana, ndio maana tumefika kwako. Kwa hiyo sisi tunaomba tuko chini ya miguu yako tusaidie.
Alotoka lawi chako kuelewa kwamba wewe kuna mganga mashuhuri sana ndio maana waiza kwa gwenga hapa. Kwa hiyo waomba kwasaidii.
Haya, uleke tuloli. Uleke tuloli. E bibe bibe mwana kalwa, e kalwa. Mwakulo yangu.
Mkubwa wenzake.
Ndio.
Yeni kila pandola hapa nsinda.
Kasema kila kiangalia hapa wenzenu kashinda.
Kamala hivi.
Kasema vigumu hivi.
Yaani sinda kabisa.
Hawezi kabisa.
Yaani kabisa kabisa kabisa.
Ndio.
Mdendo la ulika na mdala ulia.
Kasema mrudi kule kule kwa mwenye mwanamke.
Ndio mtamaliza tatizo hili.
Mtalimaliza hilo tatizo.
Sawa mayangu.
Sawa mwagui.
Sawa sawa.
Nyensinda kabisa jamani. Yangi hapa na hapa una dudu duni vya wazungu hapa.
Kasema kila akiangalia hapa anaona giza tu yani, kila akijaribu anaona giza tu hawezi.
Aha.
Kwa mayangu nsinda.
Basi sawa. Sawa.
Hata bamwangika waganga 200 yako 60 ngapi mako.
Nasema hata mkihangaika kwenye waganga hata 200 ya mwezi kupata.
Hapa mwezi tenda shindu.
Nasema mwezi.
Jamalika na dawa nkomu. Nani sinda?
Mana dawa ngumu.
Sawa sawa.
Sawa mwa yangu.
Sawa.
Kama mwamendile mgandike kwa amonga akinye sindila hapa mimi.
Haya, tumekuelewa.
Haina shida. Sisi tutaenda kwa mwenyewe kule, tutaenda kuongea naye. Kama ataweza kumtibu kijana wetu basi tutashukuru kwa kweli.
Basi haya.
Haya haya. Haya.
Haya. Haya.
Haya.
Karibu tena jamani.
Haya.
Kwa matatizo kwa Mungu jamani naweza kukasaidia lakini aga sio sinda nkomu.
Haya.
Haya, shukrani jamani.
Haya, karibuni sana.
Haya, bila shaka.
Msiogope siku nyingine.
Haya.
Haya.
Maana hapa ndo mmefika. Kama yeye kasema kashindwa, lakini naomba mnakokwenda mrudi kule kule mlikotoka.
Haya.
Mkamuombe msamaha tu yatatatuka jamani.
Mlungu. Kama.
Kamala kweli.
Yaani ni Mungu kutesha?
Kamala.
Kama. Msinda.
Kweli gwagambira kweli. Kweli. Nesha shano kuaminia gwendo washi gwa Dr. Gwangu gwagambira kweli.
Na ndiye sendi ya
Ndiye senti ya mtu ya mbele ngumu.
Haya, mimi natoka najivua.
Ah. Nakutakia safari njema mtua. Pole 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 pole.
Yangu wa mashakulanda.
Pole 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 pole.
Mashakulanda.